Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Thalathatul Usul, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Bado tuko katika masala yanayohusiana majibu kwa yule ambaye kwamba anaitumia qadar kama hoja ya kuacha wajibu na vile vile kufanya maasi. Mtu ataacha kuswali, akiulizwa kwa nini huswali, anasema kwa sababu Mwenyezi Mungu ashaniandikia qadari hiyo kwamba mimi sitoswali. Au vile vile mtu ataenda ataiba au atazini au atalewa, akiulizwa kwa nini wafanya hivyo, atatoa hoja ya qadar kwa Mwenyezi Mungu eti ashamwandikia qadari hiyo. Sasa tulikuwa tumetaja majibu ya kumjibu watu kama hawa, majibu ya kwanza, pili mpaka tano, na leo tunaendelea majibu ya sita. Asadisu annana nara al-insana yahrisu ala ma yulaimuhu, hakika tunaona kwamba mwanadamu hupetelea na kujitahidi kufuata kile ambacho kwamba kinachomfaa. Kila mtu anapenda afanye kile ambacho kwamba kinachomfaa. Thumma yahtaju ala udulihi bilqadar, kisha hujitetea kwa kusema haya ni qadari ya Allah. Falimadha ya'dilu amma yanfa'uhu fi umuri dinihi ila ma yadhurruhu, basi kwa nini anaacha yale ambayo kwamba yaliyonufaisha katika dini yake na kuelekea kwenye yale ambayo kwamba yanamdhuru. Thumma yahtaju bilqadar, kisha ajitetee kwa qadari. Yani mtu anaacha yale mambo ambayo kwamba yanayomnufaisha katika dini yake, akayaacha hayo, akaenda akafanya yale mambo ambayo kwamba yanamdhuru katika dini yake, baadaye akawa anatoa hoja kwa kadari. Basi Sheikh anasema afalaisa sha'nul amraini wahidan, je, hali ya mambo haya mawili si moja? Ndio Sheikh anasema wa ilaika mithalan yuwadhihu dhalika, hebu tutazame mfano ambao kwamba unaofanana na jambo kama hili. Asema lau kana baina yaday linsani tariqani, lau mbele ya mtu kungekuwa na njia mbili. Ahaduhuma, njia ya kwanza hiyo, yantahi bihi ila baladi kulluha nidham, njia ya kwanza inamfikisha mpaka kwenye mji ambao kwamba uko na utulivu, mji ambao kwamba uko na nidhamu, tena wa amnun mustatibun, tena mji kama huo uko na usalama wa kudumu, wa ishun raghidun, na uko na maisha mazuri, wa ihtiramun linnufus, na hata vile vile kuna heshimiwa nafsi kwa nafsi, nafsi zinakuwa zenye kutulia, wal a'rad wal amwal, kunapatikana heshima na vile vile mali za watu zinakuwa zenye kuchungwa. Sasa huu mfano wa kwanza, yani mtu akawa anaelekea katika mji ambao kwamba wenye amani na utulivu kama Sheikh alivyotaja. Wathani, na kuna njia nyingine ambayo yantahi bihi ila baladi alfawdha wal khawf, inamfikisha kwenye mji ambao kwamba wenye vurugu, mji ambao kwamba wenye hofu, mji ambao kwamba wenye mchafuko. Ndio Sheikh anauliza sasa, fa ayu tariqaini yasluk, je, ni njia ipi ambayo kwamba mtu ataichagua? Je, ataichagua hii ambayo kwamba inampeleka katika mazuri kwenye utulivu, au atachukua hii ambayo kwamba inakwenda katika sehemu ya fujofujo, ambapo hakuna amani? Sasa atachukua njia ipi? Ndio Sheikh anasema innahu sayasluku tariqa alladhi yantahi bihi ila baladi nidham wal amn, bila shaka mtu kama huyu angechagua njia ambayo kwamba inayomfikisha kwenye mji wenye nidhamu au salama. Wala yumkinu li ayi aqilin abadan, haiwezekani kabisa kwa mtu ambaye kwamba mwenye akili An yasluka tariqa baladi alfawda wal khawf, mtu kama huyo yani atachagua njia ambayo kwamba itampeleka katika mji uliochafuka, mji ambao kwamba uliokuwa na hofu, haiwezekani. Kisha wayahtaju bilqadar, baadaye atoe hoja kuwa ni kadari ya Allah amenijalia, haiwezekani. Kuna njia mbili. Njia ya kwanza hii inakupeleka katika mji ambao kwamba wenye amani, na njia ya pili inakupeleka katika mji ambao kwamba wenye vurugu. Sasa mtu akachagua njia ya kwenda katika vurugu, baadaye ati astadili, atoe hoja kuwa ati Mwenyezi Mungu ameniandikia kadari. La, haiwezekani. Mithalun akhar, mfano wa mwingine, Sheikh anasema nara almaridha yu'maru bidawa, tunamwona mgonjwa akiagizwa atumie dawa, daktari amwambia atumie dawa. Fayashrabuhu wa nafsuhu la tashtahihi, mgonjwa kama huyo yani akawa anainywa dawa kama ile, ingawa nafsi yake haipendi, haijapenda ile dawa. Wayanha ani taami alladhi yadhurruhu, pia vile vile daktari akamkataza kula chakula ambacho kwamba kinachomdhuru. Fayatrukuhu wa nafsuhu tashtahihi, mtu kama huyo akawa mwenye kukiacha chakula kama kile, ingawa nafsi yake ikawa inatamani chakula. Sheikh anasema kullu dhalika talaban lishifai wassalama, haya yote hufanywa hivyo kwa sababu ya kutafuta pozo, kupona na vile vile kuwa salama mtu kama huyo. Wala yumkinu an yamtania an shurbi dawa, na haiwezekani akatae kunywa dawa, au yaakula taama alladhi yadhuruhu, au ale chakula ambacho kwamba kinachomdhuru. Wa yahtaj bilqadar, kisha aseme hii ni qadari ya Mwenyezi Mungu. La, haiwezekani. Ndio shekhe nasema falimadha yatruku linsanu ma amara Allahu wa rasuluhu, basi kwa nini mwanadamu huacha yale ambayo kwamba aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake? Ashaambia bwana, ukifanya haya mambo aliyoamrishwa utakupeleka peponi. Au yafalu ma naha Allahu wa rasuluhu, au hufanya yale ambayo kwamba yaliyokatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ashaambia bwana, ukifanya jambo hili la haramu itakupeleka motoni. Thumma yahtaju bilqadar, alafu mtu huyo akaenda akafanya yale ambayo kwamba ya kumpeleka yeye katika moto, katika haramu, baadaye aseme ah, Mwenyezi Mungu ameniandikia. Kuna njia hii inakupeleka mahali pazuri na njia hii inakupeleka mahali pabaya. Waona kabisa hivi, hii ya kupeleka peponi na hii inakupeleka motoni. Sasa ni wewe sasa khiari yako, ikiwa utachagua kupeleka peponi basi falillahi alhamd, na ikiwa mtu atachagua njia ya kumpeleka motoni fala talumanna illa nafsa. Ndio kisha baadaye mtu asiseme ati ataenda taiba atafanya, Mwenyezi Mungu ashaniandikia. Mtu ameketi wakati wa swala imeadhiniwa, badala ya kimbilia msikitini, afa Mwenyezi Mungu ameniandikia. Au mathalan salatu alfajri, miadhini yaadhiniwa Malindi zaidi ya maadhini 10, adhana zinasikika, bado mtu amelala kitandani. Kumuuliza mbona uende msikitini? Mwenyezi Mungu ameniandikia leo bwana, nimepitikiwa. La. Basi paka hapa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.